Leo ni siku ya maji duniani ambako Tanzania Breweries waliona namna nzuri ya kusherehekea wiki hii mwaka huu ni kwa kujenga uzio katika chanzo hiki cha maji katika eneo hili la Kambarage, na tumekuja kuhitimisha zoezi hili hapa tukiwa na Mheshimiwa diwani wa kata hii ya Themi, Mheshimiwa Lobora, na waheshimiwa madiwani wenzangu ambao tumeambatana nao, na tunashukuru sana Tanzania Breweries. Tuseme makampuni mengine yaige mfano kama huu, kwa sababu hili ni jambo la kijamii, lakini ni jambo la heri. Maji wanasema ni uhai, na uhai lazima ulindwe kwa namna yoyote ile. Mwaka 1961 wakati tunapata uhuru, nchi ilikuwa na watu milioni 10, sasa hivi tuna watu milioni 60. Maana yake population inaongezeka, ile hali vyanzo vya maji haviongezeki. Kwa hiyo hivi ambavyo tunavyo hatuna budi kuvitunza. Kwa hiyo tumetoa rai kwa kila mwananchi wa eneo hili atunze chanzo hiki kwa namna yote inayowezekana, wapande miti kuzunguka eneo hili na hili eneo lote oevu wapande miti ili kwamba haya maji yaendelee kuwemo. Kwa hiyo niwashukuru sana wananchi wametuelewa. Kuna vyanzo vingine vya maji kwenye kata ya Lemara, kata ya Themi na kata zingine kama Moivaro, nafikiri nao wana vyanzo vya maji. Kwa hiyo vyanzo vyote hivyo vitunzwe, na kama kila kampuni ikitumia mapato yake ya ndani yanayotengwa kwa ajili ya mambo ya kijamii kwenye kutunza vyanzo vya maji, nafikiri Arusha itakuwa Arusha bora sana ya kuishi, lakini Arusha itakuwa ya kijani, na kila mtu akipanda miti pia tutakuwa tumeifanya Arusha yetu kuwa sehemu bora ya kuishi. Kwa hiyo kila mtu kwa nafasi yake tushirikiane. Kila diwani kwenye kata yake ambako kuna chanzo cha maji, basi aige mfano kutoka kwa diwani wa kata ya Themi Mheshimiwa Lobora wa kutafuta wadau ambao watafanya kazi ya kuboresha maeneo yetu. Serikali inajitahidi sana kupeleka hela ambazo zinatolewa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, lakini tukumbuke serikali ni kubwa, haiwezi kufanya kila kitu kwa wakati. Kwa hiyo makampuni nao wajitokeze kusaidia jambo hili jema la kufanya mazingira yetu kuwa mazingira bora. Waandishi wa habari tunashukuru sana, na mimi niseme mazingira bora Arusha yanawezekana, kila mtu akifanya sehemu yake.
Hiki ni chanzo ambacho tumeendelea kushughulikia kwa muda mrefu sana kama kampuni ya Tanzania Breweries, ikiwa ni sehemu ya vipaumbele katika utunzaji wa vyanzo vya maji. Haya mazingira ya hapa tumeweza kutoa msaada wa fencing ambao tumeweza kuitengeneza kuweza kuimarisha ulinzi na kuhakikisha kwamba haya maji yanakuwa salama kwa ajili ya wananchi wote. Hali ya hapa ilikuwa wanyama wanakuja wanakunywa, mbwa, kuku, kwa hiyo uchafu ulikuwa mwingi kiasi kwamba ikawa ni hatarishi kwa afya yao. Wito wetu kama ambavyo tumeweza kueleza kwa mstahiki meya, kwa maana kwamba tunaomba sana wananchi na viongozi wameweza kujikomiti, wananchi kwa ujumla kuweza kulinda huu uzio na kuhakikisha kwa maana kwamba yale yote ambayo tumeweza kuyaboresha katika eneo hili yanatunzwa, na hii itakuwa ni huduma tosha kabisa na kubwa kwa wananchi wote wa hapa, na imani kabisa wataendelea kufurahia vizazi na vizazi.
Kwanza nawashukuru Breweries kwa msaada mzuri waliotupa, lakini pia wametuahidi watatufanyia mambo mengi. Kwa hiyo ninamshukuru pia Mungu ambaye alitugusa tukaenda tukawafuata na maneno yetu akawa hayajaenda bure. Kwa hiyo nawashukuru sana Breweries.
Kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Diwani wa kata hii, lakini pia nishukuru sana kampuni ya bia. Nashukuru kampuni ya bia hapa kwa kutoa ushirikiano wa dhati kulinda chanzo cha maji. Ombi langu ni kwamba ushirikiano uendelee katikati ya serikali na taasisi kama hizo, lakini pia niombe wananchi waendelee kutunza chanzo hichi na waone umuhimu wa kutunza chanzo hichi, kwa sababu vinginevyo tutakosa maji na maji ni uhai. Kwa ni jukumu la wananchi wa eneo hili, ni pia ni jukumu la viongozi wa eneo hili, wenye viti wa mitaa, mabalozi, nyumba serikali za mitaa, watendaji wetu wa mtaa na wakata na mheshimiwa diwani kuendelea kulinda chanzo hichi iwe ni faida kwa wananchi wetu.
Shukuru sana Breweries, tunamshukuru pamoja na Meya. Tumeshukuru kwa kututengenezea chemchemu yetu, mazingira yetu. Kwa hiyo tunashukuru sana Breweries pamoja na Meya. Mazingira yakuwa mazuri, chemchemu ilikuwa kama inaenda kupotea, lakini tunashukuru Breweries pamoja na Meya wametutengenezea chemchemu yetu imekuwa vizuri. Tulinde mazingira sisi na vizazi vijavyo. Tumejipanga vizuri, tutalinda mazingira vizuri, tutaonyesha ushirikiano kwa hili jambo lililotokea. Kwa hiyo tunashukuru sana, asanteni pia. Mungu awabariki.